Andalia hii leo ni hizi na taarifa nyingine. Matokeo ya urais nchini Marekani kati ya Joe Biden na Donald Trump yakaribiana mno.
And I think it's terrible when we can't know the results of an election the night of the election.
Hali ni tete eneo la Tigray nchini Ethiopia baada ya waziri mkuu kuamrisha mashambulio ya kijeshi eneo hilo. Rais mteule John Pombe Magufuli wa nchini Tanzania kuapishwa leo kwa awamu yake ya pili kama rais.
Ahidi ya kwamba kwenye awamu hii ya pili atajikita zaidi katika kuboresha uchumi wa wananchi mmoja mmoja.
Naam, lakini kwanza tupate muktasari wa taarifa kuu za ulimwengu. Msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Habari kuu asubuhi ya leo, mgombea urais wa chama cha Democrat Joe Biden anasema anaamini amepata kura za kutosha ili kuwa rais wa Marekani. Bwana Biden hakutangaza kuwa ameshinda uchaguzi huo, lakini alisema kuwa anaamini yuko njiani kukusanya kura 270 zinazohitajika ili kumshinda Donald Trump. Vyombo vya habari nchini humo vimekadiria kuwa Bwana Biden ameshinda majimbo mawili muhimu, jimbo la Wisconsin na lile la Michigan.
After a long night of counting,
Baada ya usiku mrefu wa kuhesabu kura, ni wazi kuwa tunashinda majimbo ya kutosha kufikia kura 270 za uchaguzi na hatimaye kushinda urais. Siko hapa kutangaza kuwa tumeshinda, lakini niko hapa kuripoti kwamba hesabu ikikamilika, tunaamini tutakuwa washindi.
We will be the winner.
Wakazi wa Philadelphia katika jimbo la Pennsylvania, ambapo hesabu na matokeo ya kura yanapingwa na mawakili wa Rais Trump, wanasema wanasikitika kwamba asubuhi baada ya siku ya uchaguzi bado hakuna mshindi wa wazi.
I think it's kind of crazy.
Nadhani ni jambo la kushangaza. Walisema kwamba huenda hili likatokea, lakini sidhani kama kuna mtu yeyote aliamini kweli kwamba tutakuwa tumekaa hapa hadi wakati huu tukiwa hatujui nani aliyechaguliwa kuwa rais, na sidhani kama mtu yeyote anajisikia vizuri kwamba swala hili huenda likaelekea mahakama kuu.
Possibly going to the Supreme Court.
Sheria ya kufungwa kwa shughuli mbalimbali na marufuku ya kutangamana kwa wiki 4 imeanza kutekelezwa Uingereza, huku mataifa kote Ulaya yakipambana kujaribu kupunguza makali ya wimbi la pili la maambukizo ya virusi vya korona. Vikwazo vilivyowekwa ni pamoja na kufungwa kwa baa, migahawa na maduka ambayo hayauzi bidhaa muhimu. Kiongozi wa zamani wa waasi aliye uhamishoni aliyekuwa waziri mkuu nchini Ivory Coast, Guillaume Soro, amewataka wanajeshi kuingilia kati kufuatia kura ya urais iliyopigwa Jumamosi, huku akimtaja Rais Alassane Ouattara kama dikteta. Bwana Soro ametoa wito kwa jeshi kutotii kile alichokiita kuwa ni maagizo yasiyo halali. Na waendesha mashtaka nchini Brazil wanasema kuna ushahidi wa kutosha kumshtaki mtoto wa kwanza wa Rais Bolsonaro kwa ufisadi. Flavio Bolsonaro ambaye ni seneta ameshutumiwa kwa kutumia vibaya pesa kutoka kwa serikali ya jimbo la Rio de Janeiro wakati alikuwa mwakilishi wa eneo hilo. Anakanusha madai hayo na kusema yamechochewa kisiasa. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za ulimwengu imewasilishwa kwako na Phyllis Mwatee. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika na pia tuko mubashara kupitia mtandao wa Facebook, andika neno BBC Swahili, na katika tovuti ya BBC ni bbcswahili.com. Mimi ni Ann Ngugi, karibu tuandamane. Naam, Rais Donald Trump amewasilisha kesi mahakamani kushinikiza kusitishwa kwa shughuli ya kuhesabu kura katika majimbo ya Michigan, Pennsylvania na Georgia. Afisa mmoja mwandamizi katika kampeni ya Bwana Trump, Justin Clark, amewashtumu wanasiasa wa upinzani kwa kupanga njama ya kuiba kura ili kumhujumu ushindi wake. Lakini mgombea wa upinzani chama cha Democratic Joe Biden amesema ana imani kuwa amepata idadi ya kura zinazohitajika ili kutangazwa mshindi wa uchaguzi huo wa urais, ila atasubiri hadi kura zote zihesabiwe. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari jana usiku, Joe Biden alisema kuwa ana matarajio makubwa kuwa atatangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Marekani. Amesema licha ya kuwa mgombea wa chama cha upinzani ataliongoza taifa hilo kwa njia ya usawa na haki.
We are campaigning as a Democrat.
Nilifanya kampeni kama mgombea wa chama cha Democratic, lakini nilitawala kama Mmarekani. Ofisi ya rais sio ofisi ya chama au mtu binafsi.
that represents everyone.
Ni ofisi ambayo katika taifa letu linahakikisha kila mmoja wetu, na anastahili mtu anayejali maslahi ya raia wote wa Marekani, na hilo ndilo nitakalolifanya.
It demands a duty of care for all Americans. That is precisely what I will do. I will work as hard for those who didn't vote for me as I will for those who did vote for me.
Nitafanya kazi kwa bidii kwa wote walionipigia kura na hata wale ambao hawakunipigia kura.
It demands a duty of care for all Americans. That is precisely what I will do, as I will for those who did vote for me.
Aidha, amesema dhamira yake kuu kwa raia wa Marekani ni kuhakikisha kuwa haki yao ya kimsingi imeheshimiwa na hivyo watasubiri hadi kura zote zitakapohesabiwa.
Every vote must be counted. Not now, not ever.
Kura zote lazima zihesabiwe na hakuna atakayetelekeza demokrasia yetu leo au siku nyingine.
America's come too far. America's fought too many battles. America's endured too much to ever let that happen.
Marekani imepiga hatua kubwa na vita vingi ili kuruhusu tukio kama hilo.
We, the people, will not be silenced.
Sisi kama raia wa Marekani hatukubali haya wala kushurutishwa, na nina matumaini kuwa tutaibuka washindi, na ushindi huu hautakuwa wangu pekee, bali ni ushindi kwa Marekani na raia wake.
We, the people, will not be bullied. My friends, I'm confident we'll emerge victorious. But this will not be my victory alone or our victory alone. It will be a victory for the American people, for our democracy, for America. So once this election is finalized, it'll be time for us to do what we've always done as Americans, to put the harsh rhetoric of the campaign behind us, to lower the temperature, to see each other again, to listen to one another, respect and care for one another, to unite.
Na mara tu baada ya uchaguzi huu utakapokamilika, itakuwa jukumu letu kurejea yale ambayo tunafahamu vyema, kupunguza uhasama, kupendana, kuheshimiana na kuponya makovu ya kampeni na kuja pamoja kama taifa, na nafahamu hili alitakuwa rahisi.
I know this won't be easy.
Hata hivyo, huku zoezi hilo la kuhesabu kura likiendelea, Rais Donald Trump amesema kuwa anawasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo kutoka majimbo ya Michigan na Pennsylvania. Trump anataka zoezi hilo la kuhesabu kura kusitishwa, akidai kuwa chama cha Democratic kinapanga njama ya kuiba kura. Akiongea mjini humo, mwanao wa kiume Rais Trump, Eric Trump, amesema babake tayari amewatuma mawakili jimboni humo kupinga matokeo hayo. Bila kutoa ushahidi wowote, Eric alishtumu chama cha Democratic kwa kuhusika na wizi wa kura na kukariri kuwa babake hakuwa na budi ila kuwasilisha kesi hiyo mahakamani.
We're going to win Pennsylvania, but they're trying to cheat us out of it because they know it's their only path to victory.
Ikiwa Biden atashinda katika jimbo hilo pamoja na majimbo mengine ya Michigan na Pennsylvania, atakuwa amepata idadi ya wajumbe wanaohitajika ili kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais nchini Marekani.
They know it's the only path to victory. And so we came here today. We met with all our lawyers. We are going to file suit in Pennsylvania. It's a shame that we have to do that. It's the last thing that we, and it can't happen. It simply can't happen. It's not fair. This isn't.
Na basi ni taarifa ya Robert Kiptoo hapo, na ni taarifa ambayo inafuatiliwa sana ulimwenguni. Na hivi sasa tunaungana na Mubelwa Bandio, mkaaji nchini Marekani na ambaye amekuwa akidadisi uchaguzi huu na siasa za Marekani. Karibu sana Mubelwa.
Asante.
Naam, tumefikia wapi katika hesabu za kura? Watu wanasikiza kutoka kila mahali wakingojea sana.
Kulingana na nani namfuatilia ama chombo gani nafuatilia sasa hivi, sana sana inaonekana Joe Biden akihitaji, kulingana na chombo, ni aidha kura 6 au kura 17, na hii ni kwa sababu kulingana na zile kura za kimajimbo wapo ambao tayari wameshatangaza jimbo la Arizona kama jimbo ambalo Joe Biden ameshinda, licha ya kwamba kuna baadhi ya kura ambayo jambo ambalo rais na timu yake wamekuwa wakipinga, lakini wapo ambao wamesema tu kwamba sasa amebakiza jimbo kama la Nevada. Kwa hiyo kama ataweza kushinda jimbo la Nevada na kweli akawa ameibuka mshindi katika jimbo la Arizona, atafikisha kura 270 ambazo hatohitaji tena kushinda majimbo ya North Carolina pamoja na Georgia na Pennsylvania, kwa sababu akishafikisha kura 270 zinatosha kumtangaza yeye kama rais wa 46 wa Marekani.
Na wadadisi wamekuwa wakitaja matokeo ya kinyang'anyiro hiki kama yaliyokaribiana sana. Hii inamaanisha nini?
Yamekaribiana kwa sababu ya niseme hii ilitokana zaidi na jinsi ambavyo kura zilikwenda kugawanyika vile. Wengi labda hawafahamu tule mfumo wa kura kimajimbo, lakini ilifika wakati ambapo sasa majimbo ambayo yalikuwa yanakuja kuamua ndio haya matatu hasa ilikuwa mwisho ya Michigan, Wisconsin pamoja na Pennsylvania, na ni kwamba kura tu zilikwenda katika namna kulingana na idadi sasa, kwa sababu kama Joe Biden angeweza kupata jimbo la Pennsylvania angeweza kuwa amepata ushindi mkubwa zaidi, lakini sasa inaonekana wanaweza kafika 270 kwa 268, na hii tu ni kutokana na namna ambavyo amepata ule ushindi wa kimajimbo, jambo ambalo ni utaratibu wa kipekee sana katika uchaguzi pengine duniani. Nafikiri ni Marekani pekee ambayo wanao.
Na itachukua muda wa saa au siku ngapi kuchaguliwa au kujulikana ni nani rais?
Hii zaidi ni kutokana na kura zitamalizika vipi, kwa sababu sasa hivi kwa mfano kama Rais Donald Trump anaonekana kusema kwamba ana uhakika atafanya vizuri katika sehemu ya Arizona, kwa hiyo anataka kura mpaka zote zihesabiwe katika jimbo la Arizona, kitu ambacho hata Joe Biden amesema hivyo. Lakini sasa kama atatangazwa, muda tu atakapotangazwa kwamba ameshinda jimbo la Nevada, hiyo itakuwa imekamilisha 270. Lakini kama itatokea kwamba ni lazima wasubiri jimbo kama Pennsylvania, Hiyo inaweza ikaenda mpaka Ijumaa au hadi Jumatatu, kwa sababu wao hawakuanza kuhesabu zile kura za awali mpaka baada ya kufungwa kwa vituo vya kura.
Na kuna uhalali wa kesi alizowasilisha, na je, zinaweza kuathiri kutangazwa kwa matokeo?
Uhalali upo. Naamini katika majimbo mengi unapopata idadi ndogo, kama kuna tofauti ndogo ya kura, unaruhusiwa kuomba marudio ya kura. Kwa hiyo katika ile eneo kama la Wisconsin huko aliposema kwamba nataka kura zirekodiwe upya, ana uhalali wa kufanya hivyo, lakini ni kwamba ushindi ambao ameupata Joe Biden ni idadi sawa kabisa na ambao alipata Donald Trump mwaka 2016, na hakuomba kurudiwa kwa kura. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo watu wanahisi kwamba kuna ile hypocrisy, kuna kama namna fulani hivi ya unafiki ambao unaonekana kwamba unafanywa na mheshimiwa rais. Lakini kubadili matokeo labda kama mahakama itaingilia, lakini ni kitu ambacho wanatakiwa mpaka waje wakusanye ushahidi wa kutosha kuja kupeleka mahakamani.
Naam.
Inawezekana tayari akawa amekwisha hatua ya kutangazwa.
Na pengine kwa haraka tu, matamshi kama haya yakitoka kwa rais aliye madarakani na tukijua kwamba Marekani ni mojawapo ya demokrasia kuu, itakuwa inamaanisha nini? Na pia kuna tetesi kwamba kuna hofu Marekani huenda ikatumbukia kwenye vita vya ubishi wa uchaguzi.
Inamaanisha nini? Inasikitisha na kuchekesha kwa sababu haya ni malalamiko ambayo Rais Donald Trump alikuwa nayo 2016, akawa na zaidi ya miaka mitatu na nusu ya kuweza kutatua hilo tatizo, lakini hakuonekana kwamba ametatua. Kwa hiyo yeye kama rais aliye madarakani kulalamikia mfumo kama huu unafanya watu waanze kumuuliza kwamba baada ya kulalamikia 2016 ni kitu gani ulifanya kujaribu kuzuia hili lisiweze kutokea. Lakini pia kuhusiana na hilo swala la vurugu, ni kweli ukiangalia hata maeneo karibu na ikulu ya Marekani wameweka ukuta na baadhi ya biashara zimekwisha fungwa na kuweza kuzuia kuingia katika maeneo yao kwa hofu ya kwamba inaweza ikatokea vurugu baada ya uchaguzi.
Naam, nikushukuru sana Mubelwa Bandio. Bila shaka tutakuwa nawe katika kipindi cha Dira ya Dunia ili basi kujua zaidi yatakayokuwa yanajiri, na bila shaka ni taarifa ambayo pia unaweza kuifuatilia kwenye mtandao wa bbcswahili.com. Ukitembea pale kutakuwa na maelezo mengi na kutakuwa na tathmini nyingi kuhusiana na matokeo ya moja kwa moja kutoka uchaguzi kule Marekani. Hebu sasa tuingie kwenye michezo na Shadrack Mwansasu.
Shukran sana Anne Ngugi. Ni kwamba tuanze na matokeo ya klabu bingwa barani Ulaya ambapo klabu ya Zenit St Petersburg wametoka sare bao 1-1 dhidi ya Lazio, huku Istanbul wakishinda 2-1 wakiwafunga Manchester United na Sevilla wakishinda 3-2 wakiwafunga Krasnodar, na Barcelona wametakata kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Dynamo Kiev, huku Ferencvaros wakichapa 4-1 na Juventus, na RB Leipzig wakishinda 2-1 wakiwafunga PSG, na Chelsea wao wametakata kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Rennes.
Reece James with the cross. Tammy Abraham sticks it away. He's onside. Chelsea have a third early in the second half. That goal was coming up against 10 men, pulling Rennes apart. Perfect cross and a sweet left-footed finish from Tammy Abraham makes it Chelsea 3, Rennes 0.
Kwingineko katika michuano ya Europa League ni kwamba michuano inatarajia kuendelea tena hii leo kwa michezo kadhaa ambapo Arsenal watakuwa nyumbani dhidi ya Molde na Ludogorets watakuwa wenyeji wa Tottenham, na Benfica wanakaribisha Rangers. Celtic wao watakuwa wakichuana ama wakivana Sparta Praha, huko Ope wakicheza dhidi ya B Leverkusen, na AS Roma watakuwa wakimenyana dhidi ya FC Cluj. Kwingineko katika michuano ya COSAFA kwa timu za wanawake ambayo imeanza jana kule nchini Afrika Kusini ikishirikisha mataifa 10, Tanzania wakicheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Komoro waliweza kupata ushindi mnono ama mkubwa na wakishindwa wa mabao 5-1, huku shujaa mchezo huyo akiwa ni mchezaji Irene Kisisa na akitwalia tuzo basi ya kuwa mchezaji bora katika mchezo huo. Na klabu ya Raja Casablanca kule nchini Morocco jana iliambulia kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Zamalek mjini Cairo kule nchini Misri. Hivyo sasa kwa matokeo haya Zamalek itakutana na Al Ahly kwenye mchezo wa fainali ambao utapigwa Novemba 27 mwaka huu kule nchini Misri. Tuhitimisha na taarifa kuhusiana na mchezo wa tennis. Rafael Nadal ni mchezaji sasa wa nne kuweka rekodi kwenye ushindi wa michuano ya ATP ukiwa ni ushindi wake dhidi ya Mhispania huyu ni Feliciano Lopez katika michuano ambayo imefanyika huko Paris, ikiwa ni Jimmy Connors akiongoza na akifuatiwa na mpinzani wake wa muda mrefu Nadal Roger Federer, raia wa Cheki ni Ivan Lendl. Na mchezo huu basi utafuatia baada ya mwezi mmoja ambapo Nadal basi kushinda katika Grand Slam ya K20 ikiwa ni kama rekodi ya Federer kwenye taji la 13 kwenye michuano ya Ufaransa. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani sana Anne Ngugi.